Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislam na wasikilizaji wetu watukufu, tulifika mwisho wa kisa cha Nabii Adam na tukataja kwamba Adam kishafariki na kukawa kuna karne 10 baina ya Adam na mtume atakayefuatia. Watu walikuwa katika iman ambayo ndani yake haikuchanganyika na kufuru yoyote. Baada ya karne 10 hizi kupita, watu walianza kubadilika katika ibada zao. Kukawa kuna shaitan ambaye aliahidi kutokea kuumbwa kwa Adam kuwabadilisha walimwengu ili apate kundi litakalokwenda pamoja naye katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sasa kukawa na generation ambayo ilikuwa na mashehe wengi na wanachuoni wakubwa, na walikuwa ni vipenzi wanachuoni hawa kwa umma uliokuwa pale wakati huo. Mashehe wale walikufa mmoja baada ya mmoja. Kama kawaida, mwanachuoni ni mtu muhimu sana, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na mitume hawakurithisha dirham wala dinar. Innama warathu lilm, walichokirithisha ni elimu tu. Kwa hiyo alaikum bil ulama falaula lulamau lakana nnasu kalbahaim, jilazimisheni kukaa pamoja na wanachuoni, kwa kuwa kama si wanachuoni watu wangekuwa kama wanyama bila ya mfumo wowote wa maisha. Lakini wanachuoni wanawapa watu chakula cha roho na wanawaonesha life ya hakika kabisa ambayo inazungumzwa katika vitabu. Lakini wanachuoni wale walipokuwa wameshaondoka mmoja baada ya mmoja, huzni kila akiondoka mmoja inazidi, na inapokuja kuondoka kwa mwingine inazidi, mpaka wote wakaondoka ulimwenguni. Fahazina nnasu alaihim huznan shadidan, watu wakawa katika huzni kubwa. Lakin madha yafalu? Inna Allaha taala huwa alladhi yuhyi lmauta. Wafanye nini? Hawana uwezo wa kumleta mtu kutoka katika kifo chake. Mungu peke yake ndio mwenye uwezo huo, na anayekufa harudi tena. Wafanye nini? Hawana la kufanya. Ikawa wanakaa wakiwazungumza kwa kheri tu, wakijadiliana, fulani ilmu yake ilikuwa hivi, alikuwa akitupa faida, fulani alikuwa hivi. Kila mmoja anazungumza manfaa alokuwa nayo shekhe yule au wanachuoni wale. Iblis laanatullahi alaihi siku moja akapita, akaona watu wamekaa wamezungumza mazuri ya wanachuoni wao mpaka wamelia. Akaona hapa ndo nipatilize mimi kuingiza yale niloahidi kwamba nitayafanya kwa wanadamu. Vipi? Akawauliza, mbona naona mmekaa hapa na huzni zimezidi, naona huzni kubwa nyusoni kwenu. Maladhi yahduth, kuna nini hapa? Akaeleza wale mabwana kwamba sisi tumeondokewa kama unavyojua, fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo, wakawahesabu wengi, na hawa ndo walikuwa wakitupa chakula cha roho zetu. Tulikuwa tukiwa hai sisi kwa sababu ya hawa watu. Wanatutoa minazulumati ila nur, wanatutoa min aljahli ila alilm. Leo hawapo, tutafanyaje? Iblisi akawaambia hilo jambo dogo sana. Ina maana nyinyi mmehuzunika kwa kuwa hawa hawapo tu. Takupeni njia ya kuondoa huzuni zenu na nitakupeni taslia ya kutoa huzuni hizi kabisa, hazitokuwepo tena baada ya leo. Watu wakaona ehe, tupe.
Tufanye nini mpaka tuwakumbuke tena na tena na tuwe hatuna huzuni katika maisha yetu kwa ajili ya kuondoka kwao? Akaambia, sikilizeni, tengezeni kila mahali alipokuwa mwanachuoni wenu alokufa sanamu mfano wake. Mnamjua shekhe fulani alikuwa hivi, kimo chake alikuwa hivi, sura yake. Kwa hiyo tengezeni exactly kama yeye, alafu mumweke katika majlis alokuwa akikaa kutoa fatwa zake na mawaidha yake na elimu yake. Kila mahali alipokuwa shekhe fulani tengezeni sanamu lake, muyaeke pale, na kila kukicha nyie mtakuwa mkipita mkiwatizama wale, basi tastaanisu bihim, mtakuwa ule upweke unaondoka. Leo mnaikuta sura yake, mkimtamani mtu fulani kwenda mnaenda mnamtizama, mnamuona, mnafarijika, basi ile huzuni inaondoka. Hicho kitu kidogo tu mno. Wale wakaona adhim, hii fikra bwana haina mfano wake kweli kabisa. Pale pale wakatafuta njia, wakatengeza masanamu ya shekhe zao, wanachuoni wao na mashekhe wao waliopita. Kila katika kona ikawa imewekwa sura ya fulani, sura fulani, huyu fulani, wakiwa wanahitajia kuwaona wanawapitia tu, kwani ya safi tu, hakuna ibada pale. Lakini target ya Ibilisi nini? Anajua kwamba hii generation itaondoka, umma huu utaondoka, utafuata umma wengine. Sasa huo utakaokuja ndo ninaotaka mimi. Ibilisi anasema hawa nitawaacha tu, kwa sababu hawa ngumu, hawa kuambia hawa ndo miungu wenu ngumu hawa. Hawa wanajua nini tauhid hawa? Hawa si wawezi hawa, kwa sababu wameshalishwa vitu kutoka huko nyuma. Lakini hawa wakiondoka, hao watakaokuja watoto wao, kuna njia ndogo sana ya kuwapata. Basi watu wakadumu katika hali ile mpaka generation hii au watu hawa walipoondoka, walipokufa hawa, wakaja watoto wao sasa, dhuria, hawajui kitu. Watu wazima wanaonekana pale ni Ibilisi ndo yupo. Sasa yeye walipokuwa watoto akakusanya, akaambia, sikilizeni, atadruna madha kana yaabudu abaukum, nyie mna habari, mnajua baba zenu walikuwa wakiabudia kitu gani? Wale wakauliza kwa nini? Wakasema, mnaona hawa, haulai alihatuhum, hawa ndo waungu wa baba zenu. Baba zenu waliondoka, kanu yukinuna lahum ihtiraman, baba zenu walikuwa na heshima kubwa kwa waungu hawa. Ibadatuhum kanat ajal, ibada yao ilikuwa kuu kwa miungu hawa. Hawa ndo miungu wa baba zenu. Sasa nyie mnataka kwenda kinyume na ibada walizokuwa wakizifanya baba zenu, mtakuwa pahala pabaya mno kama mtakiuka ibada walizokuwa wakiziabudia baba zenu. Hawa ndo miungu wenu hawa. Na mtu atakaye kwenda kinyume na hivyo, basi ajue kwamba kakosea mno. Watoto moja kwa moja wakaingia katika ibada ya kuabudu masanamu. Sasa hapo ndipo ilipoanza mageuzi ya ibada kutoka katika ibada ya Mungu mmoja, masanamu yakaanza kuabudiwa. Hadhihi ibadatul ula lil asnam, hii ndio ibada ya mwanzo kabisa katika ibada ya kuabudu masanamu. Sasa Mungu awaache watu vile vile tu, amwache Ibilisi anafanya anavyotaka tu? La, Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe awaoneshe kwamba lile mnalolifanya silo la sawa hili. Sasa hapo akikaidi, hasara kwao. Sasa niwatumie nani hawa? Mwenyezi Mungu katuma malaika, katuma mitume wengi, 100,000 24,000 nabii, 124,000. Katika hao kawatoa watu wanaitwa rasul 313. Katika hao 313 wako 25 ambao wametajwa katika Qur'anul Karim. Katika 25 wapo arba min ulil azm, khams min ulil azmi, watano katika ulil azmi: Nuh alayhi salam, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Nuh, ndio katika aya wametajwa mitume katika ulil azmi. Hao ni wepi? Wasikilize. Walaqad akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam.
Kwa hiyo katika hao Nabii Nuh ni mmoja katika ulil azmi min ar-rusul. Huyu ndo analetwa kwa umma huu ulioharibikiwa kwa kumfuata Ibilisi na kuanza kuabudu ibada ya masanamu. Ulul azmi khamsa hao, Sayyiduna Nuhu ala rasi. Nuhu akaletwa sasa kwa watu hao, akaanza ibada, akaanza dawa ya kuwalingania ili waache masanamu hao. Sikiliza Mwenyezi Mungu katika sura Hud anasemaje? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Hakika tumemtuma Nuhu kwenda kwa watu wake, akawaambia nini? Inni lakum nadhirun mubin, mimi ni mwonyaji alowazi kwenu nyinyi. Naonya nini? Alla ta'budu illa Allah, acheni ibada hii ya masanamu, msiabudu illa Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kuabudiwa. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mie naogopa isije ikakupateni adhabu, adhabu kali siku hiyo. Adhaba yaumin alim, siku ya maumivu, siku ya Kiyama kutakuwa na adhabu. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, watu wakasema wale walokufuru katika qaumi Nuh, wanamwambia Nuhu, wanamjibu sasa, ma naraka illa basharan mithlana, wewe Nuhu kwa nani? Sisi hatukuoni isipokuwa wewe ni mtu kama sisi, wewe una macho kama sisi, unakula kama sisi, kila kitu chao kama sisi, unatuambia mtume. Mtume kutoka wapi? Ma naraka illa basharan mithlana, tunakuona ni mtu kama sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai, na hao walokufuata wawili watatu uliokuwa nao tunawaona wafuasi wako ni wale watu madhalili kabisa, vile vigogo vyote havikufuati. Mbona ni watu madhalili tu, watu ambao maisha yao duni kabisa. Kwa hiyo wewe moja kwa moja unaonesha huna future yoyote, huwezi, huna la kutuambia, kwa sababu hawa ndio wafuasi wako hawa, aradhilu badi ya rai, tena kauli zao dhaifu mno, wanaposema hawasikilizwi. Wama nara lakum alaina min fadli, na hatuoni ubora wowote mlokuwa nao kutuliko sisi. Bal nadhunnukum, na sisi kila tunapokaa nadhunnukum kadhibin, tunaona ninyi waongo tu, mnatafuta kula na hivi na hivi basi. Qala ya qaumi, Nuhu akajibu akamwambia, jamani, qaumi zangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi faummiyat alaikum anulzimukumuha wa antum laha karihin. Ndugu zangu nyie, mie ndiyo binadamu kama nyie, lakini Mungu kanichagua, amenileta. Araaitum, mnaonaje? In kuntu ala bayinatin min rabbi, kama ndo niko katika ubainifu kutoka kwa Mola wangu. Wa atani rahmatan min indi, Mungu kanipa rehma kutoka kwake, akanichagua dunakum, lakini nyie tu macho yenu yamepofuka kwa kufuata fikra mlizopewa hapo mbele, lakini mimi ni mtume. Sasa kukulazimisheni juu ya mambo haya itakuwa kazi kubwa, kwa sababu wenyewe mnaonesha kwa steji ya kwanza kabisa mnachukia mambo haya, lakini nataka kukuambieni kitu. Wa ya qaumi, enyi qaumi zangu, la as'alukum alayhi mala, mimi nimekuja kazi hii naifanya free of charge, sihitaji chochote kutoka kwenu. In ajriya illa ala Allah, ujira wangu mimi uko kwa Mungu, yeye ndo atapei kila kitu. Wama ana bitaridi alladhina amanu.